Wa karibu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia kwa Bi Khadija akamweleza kilichotokea. Mkewe akamwambia, la takhaf, la takhaf, la takhaf, usihofu kwa sababu wewe ni mtu mwema. Bi Khadija anamwambia mumewe Mtume, wewe ni mtu mwema. Mtu mwema kwa sababu gani? Kwa sababu unaunga undugu, upo karibu na ndugu zako, unawasaidia familia. Bi Khadija anamwambia wewe ni mtu mwema kwa sababu unabeba matatizo ya watu. Watu wenye shida wanakukimbilia. Mtu mwenye kuwa na wepesi wa kuwasaidia watu, huyo ni mtu mwema. Watu watampenda, watu watamsaidia. Wewe unabeba majonzi na misiba ya watu, kwa hiyo wewe ni mtu mwema, usiwe na hofu, calm down. Bi Khadija akamtuliza mumewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia. Bi Khadija sasa alipofariki ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na historia inabaki hivyo kwamba baada ya kufariki Bi Khadija, mtume alikaa, ipo wanaosema miaka 3, wapo wanaosema miaka 5 kabla ya kuoa mwanamke mwingine, kabla ya kuoa mwanamke mwingine. Na baada ya miaka hiyo ndiyo akamuoa mwanamke anaitwa Sauda binti Zamaa. Lakini miaka 5 tuseme kwa lugha ya kileo, anaomboleza msiba wa mkewe, kwa sababu kinachoweza kupungua baada ya kufa ni yale maumivu, huzuni na majonzi, lakini mawazo yanaweza kuendelea kuwepo miaka 2 mpaka 3. Ukifiwa uchungu ule, kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia, maumivu huwa hayawezi kudumu, yanakwenda yanapungua. Hiyo ni rehma kwetu, na kadiri mtu anavyolia ndivyo anavyopunguza yale maumivu. So wanasema hata machozi yako ya aina mbili, machozi yanayocheka mtu akifurahi mpaka machozi yanapomtoka, haya machozi wanasema yanakuwa baridi. Machozi ya furaha ni baridi, lakini machozi ya majonzi ni ya moto, kwa sababu yale yanakuwa ni pain killer, yanakuwa yanakwenda kutuliza maumivu. Mtu akilia anapunguza uchungu na maumivu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukimwona mtu analia kama ana, usimnyamazishe, muache alie, kwa sababu sasa anapona, si ndivyo? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia. Miongoni mwa matatizo yanayotusumbua leo ni watu kubaki na maumivu, ni watu kubaki na uchungu moyoni. Njia ya kuyapunguza ni njia mbili tu, alie au aseme. Kwa kusema mtu anapunguza maumivu aliyokuwa nayo, kadiri anavyosema anaenda anapunguza uchungu. Leo tuna matatizo ya vifo vya watu wanaojiua kwa sehemu kubwa Ulaya na hata kwetu hapa, unasikia mtu kajinyonga. Sababu kubwa ni za kisaikolojia, eh? Iko tiba katika saikolojia, sio? Ehe. Wanasema close disclose, wengine wanasema hivyo, yaani mtu anakuwa na mtu wake wa karibu anayeweza kuwa anamweleza matatizo yake. Mtu anapokuwa ana jambo, ana mtu wa kumweleza. Kitendo cha kumweleza yule, anapunguza maumivu, anapata ushauri, anapata suluhisho. Sisi maisha yetu leo, mtu anabaki na maumivu yake. Baada ya kubaki na maumivu yake, hana suluhisho zaidi ya kujinyonga. Watu wanaojinyonga ni watu wasioweza kuelezea maumivu waliokuwa nayo. Kabla ya kujinyonga, utasikia alikuwa na kawaida ya kukaa peke yake tu, hazungumzi na mtu. Kule kutokuzungumza ndio kunapelekea huyu kufanyaje? Kujiua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akalia, na alipofiwa na mwanaye Ibrahimu, amembeba, watu wakaona machozi yanambubujika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanamuuliza, hata wewe ya Rasulullah unalia? Maana ni mtume unalia? Mtume anaambia ndio, si ndio bwana? Machozi yanabubujika, machozi, mioyo inahuzunika, na hatusemi ila yale yanayomridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukifiwa sema yanayomridhia Mwenyezi Mungu, ambayo ni nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote sisi sote, kulluna lillah, kulluna, sote sisi sote binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni wa Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba ukipewa mtoto akifa, Mwenye naye kamchukua. Ni sawa ulikuwa umeazima nguo ya mtu, umeazima gari la mtu, umeazima pikipiki ya mtu, anapoichukua mwenyewe asante. Kwa sote ni wa Mwenyezi Mungu. Mke ni wa Mwenyezi Mungu, mtoto ni wa Mwenyezi Mungu, mume ni wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapochukua chake tunasema hakika sote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiuna, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Kwa hiyo unaruhusiwa kulia, unaruhusiwa kuhuzunika. Sasa nilichokuwa nazungumza nini? Ni kwamba haya maumivu yatakwisha kwa kadiri mtu atakavyokuwa analia, anahuzunika, anasema maumivu yatakwisha, lakini mawazo juu ya aliyeondoka yanachukua muda mrefu, hasa mtu anayefiwa na mtu wake wa karibu. Mimi nilifiwa na mama. Sasa baada ya kumalizika yale mawazo, kwa sababu kila unapobaki peke yako, sasa hivi tunawafariji, tupo, tunazungumza, tunafanyaje? Msiba si pale anapoondoka mtu. Wanasema hivyo kwamba msiba sio pale anapoondoka mtu amefiwa. Msiba ni namna gani tutaishi baada ya kuondoka wale wapendwa wetu. Hapo ndio kwenye msiba mkubwa. Leo tuko pamoja, tumejaa kwa wingi, tutawafariji. Jumamosi tukihitimisha, kuna baadhi ya ndugu na jamaa sasa wanarudi kuondoka kwenye shughuli zao, wafiwa wanabaki peke yao. Sasa haya mawazo ndio huwa yanachukua muda mrefu zaidi. Picha zilizokuwepo wakati wa karibu kabla ya kuondoka zinaendelea kujirudia. Ubongo unafungua picha, unafungua mazungumzo yenu. Hapa wanasema ndio kwenye msiba mzito zaidi. Na ndio maana nikasema tangu mwanzo tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfiwa mwenyewe, tuwaombee watoto, tuwaombee familia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira, awape uvumilivu. Na kubwa zaidi ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua ile. Dua ya mwisho baada ya takbira ya nne ya swala ya jeneza. Tukipiga takbira ya nne huwa tunasoma dua. Allahumma la tahrimna ajrahu au ajraha. Si ndio bwana? Ehe, wala taftinna ba'dahu au ba'daha. Waghfir lana walahu au walaha. Kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba la tahrimna ajraha, usitunyime malipo yake. Manake wanasema mtu anapopatwa na msiba akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, hapa manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia aliye bora kuliko huyo. Ukipatwa na msiba, iwe wa kufiwa au wa kuharibikiwa kitu, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, Mwenyezi Mungu atakupa badala, kama alivyokuwa wakati anafariki Abu Salama. Abu Salama wakati anakaribia kufariki alimuita mkewe na kumwombea dua. Akamwambia, ewe nakuomba na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allahumma inni as'aluka antarzuqaha zawjan khaira minni la yukhziha wala yuudhiha abada. Wakati Abu Salama anakufa anamuombea dua mkewe Ummu Salama. Anasema, Mwenyezi Mungu ninakuomba umpe mume bora, umpe mume bora baada yangu, mume ambaye la yukhziha, hatomfanyia hizaya, wala yuudhiha, wala hatomfanyia maudhi. Sawa sawa. Bahati tulionayo sisi wakati mwingine inawezekana mume akatamani akifa mkewe asiolewe. Sawa? Baadhi yetu tuko hivyo. Anatamani mwanamke kwamba ikitokea nimetangulia basi usioe. Ule wivu unaendelea mpaka baada ya kifo. Sawa sawa. Au mwanamke pia na mwanamume pia anaweza akasema hivyo, bwana hapana, mimi nikitangulia bwana usiolewe, endelea kuichunga na kuilinda familia yetu. Uislamu haukuweka mipaka. Mwanamke akimaliza eda anaolewa. Mwanaume hana eda. Mwanaume hana Abu Hanifa alifiwa na mkewe. Asubuhi wamemaliza mazishi, usiku akalala ni bwana harusi. Yaani maana ule usiku akawa ameoa. Akaulizwa, kwa nini umeoa? Akasema, nahofia nisije nikakutana na Mwenyezi Mungu nikiwa bachelor. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum wa aradhilu mautakum uzabukum. Mtume anasema watu waovu kwenu ni wale wasiooa wasioolewa, ndio watu hatari kwenye jamii.
Wa aradhilu mautakum uzabukum, na maiti dhalili, maiti dhalili ambayo haina thamani ni maiti ya asiyekuwa na mume au asiyekuwa na mke. Maana Waswahili wana msemo wao, wanasema maiti ya msimbe hutambulishwa na nzi. Maiti ya msimbe hutambulishwa na nzi. Maanake inawezekana usiku umelala peke yako, huna mwenza, kifo kimetokea. Maisha yetu sasa hivi ya kisasa, kila mmoja akiamka anakwenda kwenye kazi yake, hakuna hata kuulizana jambo wala salamu. Siku ya pili, siku ya tatu, watu sasa wanaanza kuona nzi madirishani, ndio wanajiuliza kuna nini, mbona nzi wamejaa hapa? Kumbe kuna mtu amefariki siku 3 zilizopita. Kafariki kwa sababu hakuwa na mwenza. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Wa aradhilu mautakum uzabukum, wawili wale. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ndugu zangu ni kwamba Ummu Salama alipoombewa dua na mumewe Abu Salama kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba mjalie huyu apate mume bora kuliko mimi. Alipofariki Abu Salama, Ummu Salama akaja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja kuolewa na Mtume. Maanake Mtume ndio aliyekuwa majibu ya dua aliyoomba yule Abu Salama. Kwa hiyo unapofiwa sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asaa akakupa badala ya kile kilichoondoka. Ndugu zangu, tupo kwenye msiba. Na kifo ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba kifo kabla ya uhai. Si ndivyo? Khalaqal mauta wal hayata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuumba kwanza kifo kabla ya uhai. Mimba ikiwa changa miezi miwili mitatu, mama hasikii chochote kinachocheza. Mpaka pale mtoto atakapopuliziwa roho ndipo sasa anaweza kuanza kusikia, mtoto anageuka, mtoto. Sasa baada ya kupuliziwa roho ndio kawa hai. Kabla ya kupuliziwa roho huyu alikuwa mfu. Kwa hiyo kifo ni asili. Kifo ni asili kwamba kabla ya kuwa hapa ulipo hai ulikuwa mfu. Kifo ni asili. Na baada ya hapa tunarudi kwenye asili. Si ndivyo? Kwamba haya ni maisha mafupi tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuazima. Wako ambao maisha yao ni ya siku moja tu. Katoto kanazaliwa, kanakaa siku moja kanakufa. Wako ambao siku zao za maisha ni siku 5, miezi 5, miaka 5. Lakini safari hii ya kurudi kwenye kifo ni safari ya asili ambayo kila mmoja anapaswa ajiandae nayo. Umeazimwa maisha haya kwa muda mfupi wa miaka 5, wa miaka 10, wa miaka 20, wa miaka 30, wa miaka 60. Umeenda sana miaka 90. Ni maisha ambayo umeazimwa kwa muda, kwa maana kwamba kuna maisha mengine baada ya haya ambayo wewe unapaswa ujiandae na maisha hayo. Maisha baada ya kifo. Dini zetu zote zinatufundisha kwamba kuna maisha baada ya kufa. Dini zetu zote, sio? Kwa Waislamu tunasema baada ya kufa kuna siku inaitwa Kiyama. Siku ya Kiyama ndio siku ambayo binadamu wote tangu Adamu mpaka binadamu wa mwisho wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tutasimama pale. Na kila mmoja sasa akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa kwa aliyoyafanya alipokuwa hai duniani. Kwa hiyo maisha ya dunia ni kama shamba ambalo sasa tunatakiwa tulime na kupanda mazao yaliyokuwa bora ili tuvune mazao ya kutosha. Tutayavuna siku ya Kiyama. Kila mmoja ataulizwa kwa aliyoyafanya. Nitoe tu wito huu kwamba tuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani. Huna sababu ya kumdhulumu mtu, kwa sababu baada ya siku kadhaa utaondoka. Huna sababu ya kumwibia mtu, huna sababu ya kuwa na roho mbaya kwa ajili ya mwenzako. Maana leo maisha haya tunashindwa kuridhika na vichache, tunageuka kuwa watu wabaya sana. Wanasema mnyama anakuwa hatari anapokuwa na njaa. Mnyama akiwa na njaa ndio anakuwa hatari, lakini binadamu anakuwa hatari zaidi akishiba, ndio anakuwa hatari sasa, kwa maana chochote anaweza kufanya, kwa sababu ana hela, anaweza kufanya chochote. Kwa Kwa hiyo ubinadamu wake unaweza ukapungua kwa sababu ameshakuwa ni mtu anayejiweza. Huna sababu ya kumdhulumu mtu. Kuna watu leo kwa sababu tu amepewa kazi fulani, pengine ni HR kwenye ofisi, si ndio bwana, afisa mwajiri. Sasa kuna watu wamekuja pale wanataka ajira, wamekidhi vigezo, lakini hawaajiriwi kwa sababu HR anataka chochote, kwamba siwezi kukupa kazi ukapata mshahara pana mimi unaniachaje? Wakati ungemsaidia kupata ile kazi, angeilisha familia yake, umejitengenezea na wewe kesho. Kwa sababu unapomsaidia binadamu mwenzako, ule wema hautaondoka. Mateo baadhi yetu tunasema fadhila mfadhili mbuzi, lakini usimfadhili binadamu. Hufanyi kwa sababu yake, hata kama asipokushukuru hufanyi kwa sababu yake. Unafanya wema wewe kwa sababu yako, wema huu utaukuta siku ya Kiyama. Tunashindwa kusaidiana kwa kigezo hicho kwamba fadhila ya punda ni mateke, nimemsaidia. Yuko mzee mmoja aliwahi kuambiwa, anasema ukimkuta porini mtoto wa mbuzi na binadamu wanahitaji msaada, mchukue mtoto wa mbuzi nenda kamlee. Huyu mtoto wa binadamu muache porini, atajua mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukamchukua huyu binadamu ukaja ukamsomesha, ukamlea, ukampa mtaji au akapata kazi, lakini kesho inawezekana yeye ndio akawa sababu ya madhara kwako. Si ndio tunadanganyana hivyo? Ni kudanganyana tu. Haya ni maisha mafupi, mfanyie wema. Huu wema utaukuta siku ya Kiyama. Kwa hiyo nasaha zangu ni hizo tu, kwamba maisha tulionayo haya mafupi. Sawa, unamuonea mtu, lakini baada ya kumuonea unakufa, umemdhulumu. Wako watu leo tunasema, siumeelewa bwana, unaweza kuonekana misikitini kama watu wema, wanasali, yani ile salatul fajiri, wako nyuma ya imamu na mpaka wanatoka, lakini inawezekana wameficha uovu wao kupitia wema. Wako baadhi ya watu, si ndivyo? Anaweza kuwa mwema lakini jambazi. Sasa kule kuonekana kwake mwema msikitini, anasali, anafanyaje, ni kuwadanganya na kuwahadaa watu. Tuliwahi kupata mkasa huo sisi hapa, mtu mwema kabisa, watu wote walishtuka wakashangaa. Pamevamiwa pale Aluminium Kambarage pale, mlinzi kapiga gobore lake, mmoja katika wa majambazi wale kafa, kavaa maski. Walivyoenda kumfunua maski, watu wanashtuka, huyu hawakutaraji. Wako watu wanajificha kwenye wema, sala za asubuhi za saa 12 utawaona, lakini wanga, wachawi. Ndio maisha, yani ni mwema lakini ndio anafuga binadamu wenzake. Ukiwa mwema, kuwa mwema, wala huna sababu ya kuficha maovu yako, kwa sababu binadamu mwenzako siku ya Kiyama naye atakuwa na ya kwake. Hakuna atakayekuwa anawaza na kukufikiria wewe. Fanya wema kwa ajili yako. Wema maana yake ni kwamba kile unachokifanya ukiwa peke yako kiwe sawa na kile unachokifanya mbele ya watu. Ndio maana ya wema, au sio? Yaani pale unapokuwa wewe peke yako, hichi unachoweza kukifanya ukiwa peke yako, unao uwezo wa kukifanya mbele ya macho ya watu. Leo kuna habari ya uzinzi, watu ni wazinifu, si ndivyo bwana? Watu wazinifu. Sasa ule uzinifu utaona mtu anaenda kufanyia mbali, atatoka Shinyanga anakwenda kufanyia Mwanza, kwa sababu hana uwezo wa kuyafanyia hayo Shinyanga. Sasa acha, maanake huna uwezo wa kukifanya hicho mbele ya macho ya watu, mbele ya watu wanaokujua, acha. Kwa hiyo kwa ufupi, na saa zangu zilikuwa ni hizo, kwamba turudi kuwa watu wema, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kurudi kuwa watu wema. Kuna sababu ya kumfanyia hasadi mtu, kuna sababu ya kumuonea mtu. Kuwa mtu mwema unayesaidia watu, ili angalau basi watu ukiondoka duniani watu wabaki wanakusema vizuri, si ndivyo bwana? Kwa sababu kadiri wanavyokusema watu vizuri na wewe unapokea, malaika wanaitikia amin. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, likapita jeneza, si ndio bwana? Lilipopita jeneza watu wakawa wanamsifia yule aliyemo ndani ya jeneza, ah, marehemu alikuwa hivi, marehemu alikuwa hivi, marehemu alikuwa hivi. Faqala wajabat, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema imemwajibikia. Likapita jeneza jingine, watu wakaanza kumsema vibaya yule, japo tumekatazwa, si ndio? Udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti wenu, tumeambiwa hivyo. Lakini ndio wengine wakajiachia sasa, wamepata fursa baada ya kufa, ndio kila mtu sasa kapata fursa ya kumsema marehemu.
Faqala wajabat, Mtume akasema imemwajibikia. Wakamuuliza, mbona lilipopita jeneza la kwanza umesema wajabat, limepita jeneza la pili umesema wajabat, kwa nini? Akasema wamemsema vizuri marehemu wa kwanza, wajabat lahul janna, imemwajibikia kwake pepo. Wale watu walivyokuwa wakimsema vizuri yule marehemu, imemwajibikia pepo. Na huyu wa pili si watu wamemsema vibaya, wajabat lahun nar, umemwajibikia moto. Kwa maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba ukiishi vizuri na watu ukawa mwema, si ndio bwana? Japo hutopendwa na wote, lakini kuna watakao kusema vizuri. Kuna mtoto alikwama ada, akaja mzazi kukugongea mlango, ukamsaidia, si ndio bwana? Ada. Hata kama huyu mtoto ikitokea hatakuja kukusaidia, lakini inawezekana siku ya kufa ndio watu wakasema, ah, alikuwa mtu mwema, alimlipia ada mwanangu, Mwenyezi Mungu amsamehe. Hawa uliowafanyia wema wakikusema vizuri, wajabat lakal janna, malaika watakuwa wanaitikia amin kwa yale mazuri uliyoyafanya. Kwa hiyo nimalizie dakika zangu hizi kwa maana ya kile tulichoombwa kuendesha harambee saa bado dakika 4 kufika saa 7:30. Kwa hiyo nikuombeni katika haya mema tunayoyazungumza.